Harmonize ameamua kumjibu Rayvanny baada ya freestyle aliyokuwa ameitoa. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kutazama show ambayo aliifanya kutokea kule Moshi, nadhani pia mtakuwa mlipata nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho kilikuwa kimeimbwa na Rayvanny. Rayvanny aliimba kwa kudai ya kwamba kuna baadhi ya watu walikodisha wapige picha, wakaenda nao gym, wakapiga nao picha, wakaposti mitandaoni. Leo hii wanaposti picha zingine kwenye mabango barabarani wakidai ya kwamba wameachika. Ilikuwa ni freestyle by the way. Sasa leo Harmonize ameichukua ile video ambayo Rayvanny alikuwa anachana, baadaye akaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kisha akaisindikiza na ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Ni ukaribishe mwana Hasbillion ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HB TV. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha tuungane kwenye haya ambayo ameandika Harmonize.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize ameandika ujumbe kufuatia video ambayo Rayvanny alikuwa tayari ameshaipost kwenye akaunti yake ya Instagram. Nadhani kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Rayvanny alikuwa amekifanya kama ambavyo nilikuwa nimekuelezea mwanzoni, mtakuwa pia mlipata nafasi ya kuweza kukutana na hiyo video. Of course ni video ambayo ilishutiwa na media nyingine ambayo kwa upande wetu ni ngumu sana kuweza kuiweka kwa sababu ya masuala ya haki miliki. Nadhani wale ambao wanafanya mambo ya mitandaoni mtakuwa mnatambua, lakini nitawasomea kile ambacho alikuwa amekiandika Harmonize. Aliandika hivi: sema wewe bro bwana, akachia emoji za kucheka, akasema kwani hivi mapenzi ni kitu gani? Au unatakiwa ufanyeje ndiyo upendwe? I can't believe I'm single again. Sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana ndugu yangu. Baadaye Harmonize akamsifia Rayvanny kwa kusema natambua na najua unatambua, you are so talented Vanny Boy. Natambua na unatambua ya kuwa you are so talented Vanny Boy. Sasa baada ya kuweza kuandika ujumbe huu bwana, kumekuwa na watu wengi ambao wamefunguka mengi kuhusiana na hii message ambayo alikuwa ameitoa Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram, na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, basi nikalazimika pia kuweza kuisogeza kwa ajili yako. Yapi ni maoni baada ya kuweza kusikia kile ambacho amekiandika Harmonize kwa upande wako? Kuna wale ambao wanasema ya kwamba amefanya vyema na kuna wale ambao wanasema ameamua kuitafuta tena kiki. Yapi ni maoni yako mwana Hasbillion? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.